Великой Победы! Ура!
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa mazungumzo ya Urusi na Marekani ya pande zote yanarejeshwa. Pia amesema wanakubaliana kabisa na utawala wa Marekani kwamba mazungumzo yanahitajika kuanzisha amani haraka iwezekanavyo. Peskov pia ametoa maoni juu ya madai ya mapema ya Urusi kwamba uungwaji mkono wa Zelensky unashuka. Anasema hili liko wazi kabisa, lakini akaepuka kujadili takwimu zozote. Ukraine inasema Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 161 katika shambulio la usiku. Wakati huo huo, Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 161 katika shambulio la usiku mmoja, kwa mujibu wa jeshi la Ukraine. Inasema makombora yalilenga miundombinu muhimu katika eneo la kaskazini mashariki la Kharkiv, na bomu lililoongozwa lilipiga lango la jengo la juu huko Kherson na kusababisha hasara. Waziri wa nishati Ujerumani Galushchenko amesema shambulizi la Urusi liliharibu vifaa vya uzalishaji wa gesi. Madhumuni ya mashambulizi haya ya kihalifu ni kukomesha uzalishaji wa gesi inayohitajika kukidhi mahitaji ya ndani ya wananchi, amesema kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Salma Harun.